Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa saba, na tumeingia mwezi mpya wa saba, lakini kabla ya kwenda kujiweka wakfu tutakuwa tuna moyo wa shukrani kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa sita kwa dakika moja, halafu tutaenda kujiweka wakfu kwa ajili ya ule mwezi wa saba. Na tunaona namba saba ni namba ya ukamilisho. Tunaona kuna mambo mengi sana yanaenda kutokea mwezi wa saba. Tukiangalia tu kwa haraka haraka, unaona jinsi ambavyo Mungu alifanya uumbaji kwa siku sita, lakini siku ya saba ilikuwa ni siku ambayo alipumzika akaangalia yaliyotokea, lakini ile ni siku ya burudiko. Kwa huu ni mwezi wa kuyaangalia mambo yakitokea, lakini ni mwezi wa burudiko sana. Tunaona katika mwezi huu wa saba yapo mambo mengi, yapo mambo mengi. Kwa habari ya adui zetu, tunaona kusoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 15, tunaona Mungu anaeleza kwa habari ya Bwana ataenda kuwalipiza kisasi adui zetu mara saba. Kwa hiyo tunaona Mungu anaongea akasema, yote atakayemgusa Kain basi yeye ataenda kulipizwa kisasi mara saba. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho adui aliyekuja kwa ajili ya uharibifu atalipizwa kisasi na Mungu wetu mara saba. Kwa hiyo huu ni mwezi muhimu sana ambao adui hatataka ujiweke wakfu kwa namna yoyote, kwa sababu unapoenda kujiweka wakfu mwezi huu, huyo adui ambaye ulikuwa humjui ameshikilia maisha yako anaenda kulipizwa kisasi mara saba. Lakini tunaona pia kwa namba saba, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema adui zako watakuja kwa njia moja, lakini watatoka mbele yako kwa njia saba. Njia saba ni hiyo namba saba, ni njia ambazo adui lazima watoke kwenye maisha yako. Kwa ndani ya mwezi huu wa saba kuna namna adui anaenda kutoka kwa njia hizo saba ndani ya maisha yako. Utaona tu, kwa sababu adui akikaa mahali unaanza kuona hapo mahali uharibifu. Adui akiondoka unaanza kuona mahali hapo uharibifu haupo tena. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu katika mwezi huu wa saba, tutaona adui akiondoka mbele yetu kwa njia saba. Tutaanza kuona adui akilipizwa kisasi mbele yetu mara saba. Kwa hiyo huu ni mwezi wa ukamilisho. Kuna mambo tutaanza kuona yakikamilika. Ni mwezi wa burudiko, kwa sababu hata Mungu mwenyewe siku ya saba aliburudika. Namba saba ni namba ya burudiko. Kwa hiyo tutaenda kuona Bwana akitupa burudiko kubwa sana kwa ajili ya yale mambo ambayo ameyakusudia yatokee kwetu. Lakini tunaona namba saba ni namba ya umilikisho, ni namba ya umilikisho. Tunaona ni namba ya utawala. Tunaona hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura 44, sura 41 ile, kusoma ule mstari wa 5, utaona maandiko yanaeleza katika yale maono aliyoyaona Yusufu, aliona masuke saba yakimuinamia. Kwa hiyo namba saba ni namba ya kutawala. Tutaenda kuona utawala ndani ya maisha yetu ndani ya mwezi huu wa saba. Lakini pia tunapoangalia huu mwezi wa saba umekaa katika mambo mengi sana ambayo ni lazima tujiweke wakfu katika mwezi huu. Katika ulimwengu wa roho namba saba inasoma kwenye mambo mengi sana ambayo hata nikisema niyaeleze hapa siwezi kuyamaliza, lakini jambo kubwa ni kujiweka wakfu kwenye huu mwezi wa saba ambao umebeba mambo mengi. Ni alama za nyakati nyingi sana katika ulimwengu wa roho hii namba saba. Kwa huu mwezi wa saba ni mwezi wa ajabu sana, ambapo pia tunaenda kupokea uponyaji kwa kila anayeumwa, anaenda kupokea uponyaji, ni alama ya uponyaji. Tunaona pale ambapo Elisha alimwambia Naaman aende akachovye mikono yake katika mto Jordan na mara saba, na alipochovya, alipofika mara ya saba, uponyaji uliingia ndani yake. Kwa huu ni mwezi wa uponyaji. Kwa wewe ambaye unatembea na vidonge kwenye begi lako, kila baada ya masaa fulani unakula. Kuna wengine wana vidonge ambavyo wanatakiwa wanywe, ndio vya maisha yao, viwe ni vya pressure, viwe ni vya HIV, viwe ni vya sukari, viwe ni vya chochote kile.
Mwezi huu ni mwezi wa uponyaji. Kuna watu watashuhudia ya kwamba magonjwa yamewaondoka, kansa zimeondoka, HIV zimeondoka, visukari vimeondoka, kwa sababu ni mwezi wa kupokea uponyaji. Kama Naaman alipokea uponyaji wa ukoma, ugonjwa hatarishi, ugonjwa wa kuogopeka usio na dawa, basi na wewe unaenda kupokea uzima na uponyaji mwezi huu wa saba. Tunapoenda kujichovya mara saba kwa kujiweka wakfu, tunapojiweka wakfu tunaenda kupokea uponyaji wetu, kwa maana tunajichovya kwenye ule uponyaji mara saba tunapojiweka wakfu, na tunaenda kumsihi Bwana akaweke ukamilisho, atupe burudiko, atupe neema. Mwezi huu ni mwezi wa ajabu ambao haujawahi tokea. Tunaona mafunuo ya tofauti kabisa, tofauti na miezi ya miaka mingine. Bwana hakutufunulia mambo makubwa namna hii. Kwa ni lazima mtu mmoja anapoenda kujiweka wakfu, uwe na imani ya kwamba unapojiweka wakfu mambo haya yanaenda kutokea kwako, kwa sababu imani huleta tukio, humleta Mungu kwenye tukio. Kwa hiyo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, na wengine mtaona tu mahali palipokuwa panauma, ghafla utaona uponyaji. Mwezi wa saba utakuwa kuna shuhuda nyingi sana za watu kutendewa, za watu kuvushwa, za watu kukamilishwa. Tutaona neema ya Bwana ikidhihirika, kwa sababu adui pia atakuwa amesulubiwa mbele yetu mara saba. Ataondoka akiwa na aibu, ataondoka kwa njia saba. Hiyo ni neema kwa ajili ya huu mwezi wa saba. Na pia tutakuwa kuanzia Jumatatu tutakuwa tena tuna mfungo wa siku saba. Pia huo ni mfungo wa mwezi wa saba, mfungo wa siku saba. Kwa hiyo kutakuwa kuna neema juu ya neema isiyo ya kawaida sana. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana tukijiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu wa saba. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani nikisema asante. Asante kwa ajili ya mwezi huu wa sita ambao tumetoka kuumaliza. Mungu umekuwa pamoja nasi, umetutetea, umetupigania e Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda mwezi wa sita. Tumeuona mkono wako, umetulinda Bwana, ndio maana tuko salama leo. Umetutetea, umetupa neema na afya nzuri, ndio maana leo tunakushangilia, tunakushukuru kwa vile ambavyo umempiga adui hata tukawa salama, na kushukuru ambavyo umetupa neema, umetupa rehema zako. Uaminifu wako kwetu ulikuwa ni mkuu sana. Mungu uliye hai, hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu, wewe mwezi wa sita ulidumu kuwa mwaminifu sana kwetu, ulitupigania na kutushindia, umetuponya, haukuruhusu adui aweke mapando ndani yetu. Tunasema asante, asante kwa neema yako ya mwezi wa sita, asante kwa kibali chako cha mwezi wa sita, asante kwa nguvu uliyoachilia ya mwezi wa sita. Tumekuona Bwana, umetupigania na kutushindia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakuja mbele zako tukishukuru kwa ajili ya mwezi wa saba. Mungu uliye hai, mwezi ambao umebeba ishara mbalimbali katika ulimwengu wa roho, mwezi uliobeba ukamilifu kama Bwana ulivyopumzika siku ya saba, ukionyesha roho ya ukamilifu, nguvu ya ukamilifu, ndivyo unavyoenda kuachilia nguvu ya ukamilifu na roho ya ukamilifu, roho ya Omega kwenye mambo ambayo watoto wako walianzisha, inaenda kudhihirika mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, kama ilivyo mwezi wa saba ni mwezi wa adui zetu kuondoka mbele zetu kwa njia saba, watasulubishwa mara saba, watasambaratishwa kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Baba, nakushukuru kwa maana adui aliyetesa maisha yetu, aliyetesa familia zetu, aliyetesa mahusiano yetu, aliyetesa biashara zetu, hataonekana tena mbele yetu kwa jina la Yesu, kwa maana tayari atakuwa amekwisha kusulubishwa mara saba na kuondoshwa mara saba katika Mwezi huu wa saba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, kwa maana huu ni mwezi wa tofauti, mwezi tunaojiweka wakfu kwa ajili ya uponyaji, kama vile Naamani alivyoenda kuchovya mikono yake, ukoma wake ukachovya mara saba katika mto Jordan, ndivyo ambavyo nguvu ya mara saba inaenda kutokea katika mwezi huu wa saba, katika namba ya saba yenye alama za nyakati nyingi katika ulimwengu wa roho. Baba, nakushukuru wewe kwa uaminifu wako. Nashukuru kwa uaminifu wako kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenisikia. Mungu aliye hai, alama ya saba ambayo umeachilia nguvu mpya, namba saba, na huu mwezi wa saba umeachilia mavuno mapya, ushindi mpya. Baba, ninaomba milango ikawe dhahiri katika mazao ya watoto wako, katika biashara zao, milango ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ifunguke mara saba zaidi ya vile mwanzo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Milango ikawe wazi mara saba. Roho Mtakatifu, baraka zikaje katika malango kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, baraka zikamiminike ndani ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu, akaone neema mara saba zaidi ya vile ambavyo aliona mwanzo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Tunajiweka wakfu mbele ya uso wako tukiwa tumezibeba baraka zizi, e Mungu aliye hai. Baraka hizi za mwezi huu, e Bwana, hazitatuacha. Baraka hizi hazitatuponyoka. Neema hii haitatupita. Mafuta haya hayatatuachia. Mungu aliye hai, sadaka hizi tulizozishika tunajiweka wakfu kwenye mafuta ya mwezi wa saba, tunajiweka wakfu kwenye neema ya mwezi wa saba, tunajiweka wakfu kwenye alama ya namba saba katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neema hii. Baba, tunaachilia sadaka zetu za kujiweka wakfu. Angalia Mungu aliye hai, neema yako imetugusa, tumetoa kilicho bora mbele ya uso wako. Roho Bwana, kwa ubora wa sadaka hii, nenda ukakutane nasi kwa ubora mara saba. Mungu, tunasema asante kwa maana milango inafunguliwa, adui hana nafasi tena, giza linatoweshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Roho Bwana, asante kwa kutupa neema tena, asante kwa mafuta haya tena, sifa na heshima ni zako tena. Tunajiweka wakfu katika mwezi huu wa saba, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunajiweka wakfu mbele za uso wako. Mwezi huu wa saba uwe ni mwezi wa ajabu, mwezi wa shuhuda, mwezi wa furaha, mwezi wa pumziko, mwezi wa burudiko, mwezi wa mwanzo mpya, kuwe na ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na tunapoenda kuachilia sadaka zetu, hizi ni sadaka kwa ajili ya mwezi wa saba. Mwezi huu ndio mwezi wa kwanza wa ngo ya pili ya kwenda kwenye kumalizia mwaka. Mungu akafungue milango zaidi, malango akawe wazi zaidi. Nataka ushike sadaka, kile kitu ambacho moyo wako kitaona ni cha thamani, sadaka ile ambayo ukiiangalia unasema hii ni ya thamani. Kwa sababu kuna kutoa sadaka kwa namna mbili. Kuna kutoa sadaka kwa Kain na kuna kutoa sadaka kwa Abel. Wote walienda kutoa sadaka, zote zinaitwa sadaka. Nyingine ilikubaliwa, nyingine ilikataliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyingine ilikuwa bora, nyingine ilikuwa dhaifu. Udhaifu na ubora ulikuwa umetokana na nini? Kain alichokiacha nyumbani kilikuwa bora kuliko alichoenda kukitoa, lakini Abeli alichokitoa kilikuwa bora kuliko alichokiacha nyumbani. Kwa hiyo vile unavyobaki nacho na kile unachokitoa ndicho kitakachokupa nafasi ya kwenda mbele za Bwana kama Kain ama kwenda mbele za Bwana kama Abel. Mwingine anaweza akawa na shilingi moja akawa ameenda kwa Bwana kama Abel, kwa sababu ndio aliyokuwa nayo, kama yule mama aliyetoa senti 2 akasema huyu ametoa kilicho bora kwa sababu ndio alichokuwa nacho. Lakini wengine walitoa vingi, lakini walikuwa wametoa mabaki kwa sababu walivyobakiwa navyo vilikuwa ni vikubwa kuliko walivyovitoa. Kwa hiyo Bwana anaangalia si thamani ya ile hela, aangalii kiwango cha ile hela, bali anaangalia thamani ya ile fedha kuwa sadaka. Umeachilia kwa thamani gani? Sio kiwango. Inaweza ikawa ni shilingi 100, lakini thamani yake ikawa ni kubwa, na inaweza ikawa ni milioni 1, lakini thamani yake ikawa ni ndogo.
Thamani yategemeana na umetoa nini, umebakiza nini. Nataka uende mbele za Bwana na sadaka inayoshuhudia moyo wako ya kwamba ni bora. Hiyo sadaka unamwachilia Mungu wako, kumwambia Mungu, nataka ufanye mambo mapya ndani ya mwezi huu, najiweka wakfu kwako. Mungu wangu akubariki. Najua mpaka hivi nilivyokuwa nikiongea, Bwana amekwisha kusemeshwa, amekusemesha ndani ya moyo wako, na basi wewe utaitii sauti ya Bwana Mungu wako na utayatimiza mapenzi yake, ndivyo milango itakavyofunguka kwako. Mungu akubariki sana. Basi tutaachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwenye namba za mawasiliano 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30. Utaachilia hiyo sadaka na utasema ya kwamba hii ni sadaka ya kujiweka wakfu mwezi wa saba. Mungu wangu akubariki. Naitwa Pastor Myamba na uwe na wakati mwema. Amen.